Kuna kitu kidogo sana ambacho unaweza ukakifanya kwenye matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram na kikakuletea matokeo ambayo yako vizuri sana, matokeo ambayo yatakupa moyo wa kuendelea kufanya matangazo. Iko hivi, ule muda ambao unapiga picha even una record videos kwa ajili ya matangazo yako, kuna kitu ambacho nataka kukizingatia. Watu wanakuja kununua product hiyo kwa sababu wanataka kufikia malengo fulani. Let's say wewe unauza viatu, mtu anakuja kununua viatu kwa sababu anataka kuonekana vizuri, akiweka kitu mguuni kikae poa. Sasa ule muda ambao wewe unakuwa unapiga picha au unarekodi zile video za tangazo lako and then unaweka tu like ni sehemu umeweka, umepiga picha, umeweka video yako pale, umerekodi, umeweka product yako umerekodi kama hivyo, haiwezi ika make sense sana. Lakini kama ukichukua hicho kiatu ukavaa even au ukavalisha mdoli au akavaa mtu mwingine na ukapiga picha, yeah, ina make sense. Hata mtu akiona anakuwa ana ile ya kutamani kwamba okay, manake na mimi nikivaa itakuwa kama vile. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa sana ya matangazo mengi ambayo yanafanya vizuri ni yale matangazo ambayo yanaonyesha product ipo kwenye matumizi na sio product imekaa tu ipo ipo tu. Kwa hiyo kuanzia leo kwenye picha au video ambazo unazitumia kwenye matangazo yako, make sure unatengeneza video au picha ambayo inaonyesha product ipo kwenye matumizi na sio tu kutuwekea product ambayo iko. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM hapo nataka, and then mimi nitakupa utaratibu.